Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Wakenya wameweza kuguswa na kutokuwepo kwake Kalonzo Musyoka wakati wa jana kukutana pamoja na timu ya wanasheria ya Raila Odinga. Usikilizaji wa ombi hilo ulikamilika Ijumaa tarehe 2 Septemba katika Mahakama Kuu, huku timu zote za wanasheria zinazowakilisha pande tofauti zikipewa nafasi ya kufanya maombi yao ya mwisho mbele ya majaji wa Mahakama Kuu. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, headlines zake zilisema hivi: Raila Odinga meets his legal team after the end of the presidential petition hearings. Wikendi hii inawakilisha shughuli nyingi za majaji wanapotakiwa kutayarisha uamuzi wao wa maandishi kuhusu kesi ya ombi la rais inayowakabili. Katika hotuba yao ya mwisho, waliwaomba wananchi kuwaombea ili waweze kutoa haki inayozingatia utawala wa sheria. Mwishoni mwa ombi hilo, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na His Excellency Martha Karua walikutana na timu yao ya wanasheria ili kushiriki muda wa mazungumzo na kukumbatiana. Wakenya hata hivyo walibaini kuwa kiongozi wa chama cha Wiper hakuwepo katika timu hiyo. Wakenya waliibua wasiwasi wakiuliza kuhusu aliko Kalonzo Musyoka, na baadhi ya Wakenya walikisia kuwa huenda hayupo akijaribu kutafuta njia ya kuelekea kambi ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais mteule Dr. William Ruto. Hizi ni baadhi ya comments ambazo Wakenya waliweza kupakia mtandaoni wa kijamii wa Twitter. Mmoja kwa jina Mike aliweza kusema, "Always ahead to celebrate. Right now Kenya Kwanza are preparing for the next move while you are here celebrating. Always disorganized." Naye Christine Njoki aliweza kusema, "Premature celebrations, always excited by the minor things, then miss out on the goal. Eventually look for the one to lay the blame on for your failure." Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.